Ndiyo, ni kaunti ambayo inajifaharisha kwa vilima vingi, vilima ambavyo huwa vivutio kwa watalii. Lakini si vilima pekee, kuna mengi ya kujifurahisha. Mandhari tulivu, historia imejiremba na kwa hakika kivutio cha utalii. Eneo la Kyamwilu, kilomita 12 kutoka mji wa Machakos. Kabla ya kutua Kyamwilu, gari linasimama. Kisa kuna mlima usio mgumu kuzuia gari kupanda. Akili kichwani.
Kyamwilu inakuanga ni combination ya majina mawili, Chalo na Mwilu. Walikuanga ma twin brothers. Area yenyewe inaitwa Kyamwilu, the anti-gravity point. Mahali maji badala iteremke, huwanga inaenda juu. Gari ikiwekwa neutral hapa inaenda juu bila hata kuendeshwa na mtu, hata inazimwa engine.
Kwa mwelekezi wake mkazi hapa, kuna masharti ya kufuata. Gari linasonga, linapanda mlima likiwa limezimwa, dereva asiwe.
Iwanga inategemea na siku kama vile wakati. Kama for example wakati kuna holidays, wageni tunawanga tuna expect wageni wengi. Naona? Sasa weekdays wanakujanga tu si wengi sana. Tuseme for example kwa siku kama weekdays inaweza kuja wageni kama 10 hivi, watalii kama 10.
Mwanzo utadhani ni mazingaombwe, lakini kwa wakazi tunaacho tumeduaa, tukabung'aa na kushangaa, iweje gari likasonga likiwa limezimwa? Tunatumia maji kwa kuyamwaga kutathmini taswira. Ala, ni hivyo hivyo, hayateremki. Mimi na mpiga picha wangu Dennis Mwendwa tukawa makini, kinyume nyume. Yanapanda mlima, tumezoea maji kuteremka kufuata mkondo, sasa ni wa juu. Wenyeji hapa wanahisi kwamba ipo siku watapata kitendawili cha mazingaombwe ya Kyamwilu.
Pikipiki vile maji ukimwaga badala ya kushuka inapanda mlima. Haya, kuna pia mambo na kitraditional, yani mambo ya kiutamaduni kulingana kuhusu hii mahali.
Wasomi wangali na dahalo chungu nzima kuhusiana na muondoko huu. Je, huenda ikawa ni kitega uchumi cha kaunti kutokana na utalii? Tembea uone mengi, walisema.